Mnamwona huyu binti hapa? Simama mama. Mnamwona huyu binti hapa? Atakuwa na cheo kikubwa mno, lakini kitakachomuua asifikie hicho cheo ni mapenzi. Kwa hiyo mbinguni kumeandikwa karama yake, duniani shetani ataibadilisha ile karama, atafanya mtu akimtazama macho na midomo yake aseme yule binti itatumia mbinu yoyote nimpate. Kumbe katika kumpata ameiua safari ya yule binti kwenda kutimiza ndoto zake. Mnanielewa vizuri? Mnamwona huyu kaka hapa? Mnamwona huyu hapa? Hana miaka 3 mbele, benki atakuwa ana zaidi ya bilioni 6. Huyu hapa. Lakini kwa sasa hivi nini kinachomzuia asifikie? Ni uchawi ambao meza inawekwa nje, watu wanautoa mwili wa marehemu ukiwa ndani ya jeneza, wanakuja wanaweka juu ya ile meza, alafu baada ya hapo ibada inafanyika, kisha watu wanapita wanauangalia ule mwili wa marehemu kwenye ile meza ukiwa ndani ya jeneza, wanalia. Mchanga wa pale chini, mchanga wa pale chini ndio uliochanganywa. Kwa hiyo yule atakuwa na mitaji mikubwa, lakini mitaji yake itakuwa inaisha kama mtu ambaye alikuwa ni tajiri alafu akifa vitu vyake vyote ataviacha kwa watu waondoke navyo. Kwa hiyo hata leo tukimwambia kakope bilioni 1 benki, siwafichi, 2025 mwezi wa 12, leo ni mwezi wa 11, atakuwa akichukua daftari, akipiga mahesabu, hataona mahala alipoonga, hataona mahala alipomkopesha mtu, lakini atakuwa anatafuta pesa zimekwenda wapi, atakuwa haoni, atakuwa hajui. Kwa sababu gani? Marehemu anapoletwa nyumbani, angalieni uchawi jinsi ulivyo. Marehemu anapoletwa nyumbani, analetwa nyumbani mahala palipo na mali zake na nyaraka zake na kila kitu chake, lakini hatakuwa na kumbukumbu navyo. Walivyomuingiza ndivyo watakavyomtoa. Vyote vilivyoko pale ataviacha kwa wale walio hai.